Na tumeweza kuona Esma ambavyo anavyompigania kaka yake Diamond Platnumz kuweza kumfanya bibi ya Zuchu aweze kurudi nyumbani, na wengi wao wamezungumza mengi na wakasema na kukiri ya kwamba katika hiki kinachoendelea sasa, Mungu pekee ndiye ambaye atakayeweza kusolve haya ambayo yanayoendelea, maana kuna vingi ambavyo vipo na wengi wao walitamani sana kuweza kujua kila kitu, ila ndio hivyo tena, mambo yanazidi kuwa mengi na muda ni mchache, maana kuna vingi ambavyo kila mtu anatamani kuweza kuona vinakuwa katika mikakati na misingi iliyo bora zaidi, ila yote ya yote tunasema ya kwamba Diamond Platnumz amepata mwanamke mwema na ni mwanamke mzuri, haijalishi sisi tuna mapungufu kiasi gani, maana kuna vingi ambavyo vipo na wengi wao walitamani sana kuweza kujua hiki ambacho kinachoendelea kwa sasa, ila kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, Mungu ndiye pekee ambaye atakayeweza kuhakikisha maisha yetu yanakuwa katika mikakati na misingi iliyo bora, maana kuna vitu ambavyo vimeweza kutokea na wengi wao wanaamini kwenye kile ambacho kinachoendelea sasa, na tumeweza kuona baadhi ya watu wengi wanatamani sana kuweza kuhakikisha maisha yao yakiwa katika misingi na mikakati iliyo bora, wanaamini kwenye kile ambacho wanachokiamini ndio kila kitu katika maisha yao. Tumejua baadhi ya watu wengi wanatamani sana kuweza kuona bibi Zuchu akiachika na bwana mkubwa Diamond Platnumz. Sasa hicho kitu kwa upande wetu hatutoweza kukiruhusu kwa sababu tunajua namna ambavyo kaka yetu anapitia changamoto nyingi sana katika maisha yake bila ya Zuchu, na tunatamani sana kuweza kumuona akienjoy na kufurahia maisha licha ya watu wengi kuweza kumzungumzia vibaya, ila kwa hiki ambacho alichoweza kukifanya sisi kama familia tunasema ya kwamba amekosea, ni vyema akamuomba bibie Zuchu msamaha. Bwana, mambo ndo kama hivi ambavyo unavyozidi kuona mambo yanazidi kuwa moto juu ya haya ambayo yanayoendelea sasa. Mimi naomba nikusihi kitu kimoja, kama ndo mara yako ya kwanza kufuatilia channel tupendwa hii hapa ya Kileo Media, basi nikusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.